Munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩathiĩte na mbere kuga thirikari ndĩkũgwagwa tabarĩra-inĩ yao ya kũrehe mogarũrũku honge-inĩ cia iria, makandamia na makorobia. Akĩaria mũthenya wa ira hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Embu, Gachagua oigĩte thirikari ĩ mũbango-inĩ wa kũrehe mogarũrũku honge-inĩ ici ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka honge-inĩ cia kahũa na macani nĩguo mũrĩmi akorwo akĩona umithio ũrĩa wagĩrĩire kuma kwĩ ũrĩmi wake mũgarũ wa ũrĩa gũkoretwo mĩaka ya ica ikuhĩ kũrĩa mũrĩmi akoretwo akĩagagio nĩ makatel.
Nimekuwa nchi ya Jerumani, nimekuwa pale Ubelgiji, na tumeanza kupata watu ambaye watakuja kuchukua kahawa direct bila kupitia kwa broker, na mkulima atapata haki yake. Kwa mambo ya chai tumeendelea vizuri, bonus ambayo ililipwa juzi imekuwa nzuri na tutaendelea kupata manufaa katika sekta ya majani chai. Kwa mambo ya maziwa tunaendelea na marekebisho na kuongezea bei ikuwe juu ya shilingi 50. Tuko na changamoto saa hii kwa sababu maziwa imekuwa nyingi sana, lakini serikali itaona vile tutaingilia pale ndio bei ya maziwa isiteremuke kwa kiwango ambaye haifai. Pia tuko na shida ya soko ya avocado na macadamia, na hii ni kitu ambaye tunapambana naye. Mabalozi ambaye tumeteua hivi karibuni tumewaambia katika kazi yao ile ya maana ni kwenda nchi zile wamepelekwa kutafuta soko, ikiwemo mambo ya makadamia na mambo ya avocado. Pia hapa katika Embu tuko na matatizo kwa ile sekta ya muguka na jirani zenu hapa Meru kwa mambo ya miraa, pia ni mambo ambayo tunashughulikia.
Ngĩribotera Kihooto FM, rĩakwa nĩ Macharia wa Mwangi.